Ulivyosema kwenye mada yako ulivyochokoza pale mbele, wanawake sisi kwenye mkoa wetu ni vibarua. Tunaanza kwenye kupalia shamba, kuokota korosho, lakini kwenye mavuno zinapofunguliwa akaunti wanaume ndio wanafungua. Alafu kikubwa zaidi, baada ya mauzo, sisi kule kwetu tuna kitu kimoja kinaitwa safisha ghala. Kwa mfano kama huu mwezi wa 10 kuanzia tarehe 17 mauzo ya kwanza korosho yanaanza. Yaani wanawake kutoka huko kaskazini wale wazuri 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 weupe wale ndio wanakuja huko.
Wote wazuri.
Kwa hiyo jamani, wakiisha kuja kule, sisi kwetu ndoa zetu zinakuwa mashakani. Kwa sababu safisha ghala hiyo ina maana wewe unatoka,
Tusikilize safisha ghala jamani, si ndio eh?
ina maana wewe unatoka, mwanamke mwingine mzuri anayejua kupaka wanja kutoka Tanga anaingia. Kitu kingine, ina maana kwenye ufunguzi wa akaunti zile, yaani mpaka sasa hivi sisi wanaharakati tunasema akaunti zifungulie zile za watu wawili. Kwa sababu pesa ikishaingia, mmevuna korosho labda za shilingi milioni 20, lakini wewe pesa ambayo unaweza ukaipata labda milioni 1, milioni 19 zote ziko mkononi kwa baba.
Asilimia ngapi?
Kwa elimu ambayo imeanza kutolewa, wababa wengine wameanza kuelewa, hasa elimu hii ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ambayo imeanzishwa na mashirika haya mbalimbali katika jamii zetu. Wamama wanaanza kupunguza hofu. Lakini swala la mama kupigwa na kufanyiwa ukatili ni jambo ambalo lilikuwa limeota mizizi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuliondoa ni lazima kutumia nguvu kubwa. Tukitumia nguvu kubwa tutaweza kuondoa hili jambo moja kwa moja, na mashirika kama haya yakija yasipunguze nguvu, yaendelee kuzidisha, kwa sababu watu wengine unaweza ukafika kuwafundisha kwenye familia, wengine wakaficha mambo. Mama amepigwa kabisa, jana hajalala, lakini hawezi kukuambia kwa dhati kwamba amepigwa, anaficha kitu chake kwa sababu hataki baba yake, anamlinda linda baba. Kuna mambo ya kulindana ambayo anatakiwa yafichuliwe, wamama wawe wazi. Asanteni sana.
Labda watu wote tujiulize katika familia, jaribu kujiuliza, una kikombe, una chupa la chai, una sufuria, una ardhi. Kwa kuwa una kikombe, una chupa la chai, una sufuria na ardhi, jiulize kikombe ni mali ya nani na ardhi ni mali ya nani, na nani aliyeamua hiyo mali itakuwa ya nani? Sababu kama mliamua, manake mlishirikishana, mkawa na maamuzi ya pamoja kwamba hii itakuwa mali ya huyu na huyu itakuwa mali ya huyu. Na sio hivyo tu, mahusiano hayo ndio yameshaweka fikra mgando miongoni mwa pande zote mbili, yani jinsi ke na jinsi me. Kuna wakati nafikia mtoto anafanya jambo, badala ya mama kufanya maamuzi ya hapo hapo, anasema babako atakuja, kwa sababu ni fikra mgando ambayo mtu ameshapandikizwa kwa mwamvuli wa labda mila na desturi na wakati mwingine dini.
Tatizo ambalo nimeliona mkoa pia mzima wa Mara, mimi kama mimi ambaye nafanya naye kazi, wamama wengi kwa sababu wamepata mikopo, wanaume wengi sasa wametelekezwa kabisa kabisa, kwa sababu mama ana vikundi sita. Ngoja niwaeleze, mama ana vikundi sita, masaa yote anayatumia kuzunguka kwenye vikundi, baba hakuna mtu ambaye anampikia. Kwa hiyo tendo la ndoa akija kurudi amechoka, hata hawezi kukupa tendo la ndoa. Baba amekaa hapo kama gunia hapo. Ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Kwa sababu ninafanya kazi kwenye maeneo hayo. Mchango wangu ni nini? Mchango wangu ni nini? Dada zangu tulioko hapa kwenye washa, tunapoondoka hapa lazima tutafute njia mbadala ambayo tunaondoka nayo, ambayo itatusaidia jamii yetu iweze kuendana na maendeleo. Mimi mtu angenipa sketi leo, ningepata mahitaji yote kwa mume wangu, kwa sababu ningechagua ni muda gani nahitaji niombe matumizi na ni muda gani siwezi kuomba nini matumizi. Mtu amechoka, unaomba kwenda kusalimia kwenu, si unakabembeleza kazee kanakuwa tena kenyewe hakana shida. Mwanaume ukijifanya vizuri, hata kama alikuwa amefunga mabegi anaondoka tairisha kwenda Dar es Salaam, anasema gari imeniacha, kumbe ndio umesababisha gari iondoke. Barikiwe sana sana.
Mila iliyoko Dodoma, cha kwanza ambayo ni mbaya, ile ya baba akifariki mama anatakiwa alisiwe na baba mdogo au baba mkubwa, haijalishi umempenda au hujampenda. Hiyo ni mila ya kwanza. Kwa hiyo hiyo inasababisha wamama wanaenda kuolewa na mama mdogo au mama mkuu, na baba mdogo au baba mkubwa pasipo yeye kulizia. Kwa hiyo nimebidi tu kwa sababu ni mila kandamizi. Lakini cha pili ni ile mtoto wa kike kuto kusoma. Ile Dodoma ipo. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa wanaambia, hata mimi ilishatokea kwa mamangu.
Aliambiwa kabisa babu yangu alizaa watoto wengi wa kiume, lakini wa kike wakawa wachache, mama alifaulu. Kwa hiyo aliambiwa kabisa angekuwa mtoto wa kiume ningemsomesha, ila kwa sababu ni wa kike sikuweza kumsomesha. Bado ikaja kutokea kwenye ishu ya baba alivyofariki, ilitokea mama anatakiwa alisiwe na baba mdogo. Huyo baba mdogo ana wake wawili, afu yeye anatakiwa wake watatu. Kwa hiyo ni lazimu nipambane naye kuhakikisha kwamba ile ndoa isifanyaje, isitokee, na ilikabidi afukuzwe pale nyumbani walikojenga na baba. Nikasema sio mbaya. Alivyofukuzwa nikaenda kumjengea sehemu nyingine. Unaona, kwa hiyo unaona kabisa kwamba Dodoma bado ni mila kandamizi kama hizo, ni mila mbaya kwa sababu ni mtu hajalizia.
Ndio maana kama mmeona tamasha letu na kauli mbiu yetu ya mwaka huu tulikuwa tunasema nguvu za nini? Za pamoja. Ukienda peke yako hutaweza. Yaani ukisema tu nasimama mimi kama mimi niende peke yangu, hutafanyaje? Hutaweza. Tunataka tujenge nguvu ya pamoja. Tapo, jamani tapo, ukiona kuna sehemu imeandikwa tapo, ni nguvu za nini? Za pamoja. Ukienda peke yako hautafika, utakutana na vikwazo vingi, mwisho wa siku utakata tamaa. Lakini tukijenga nguvu ya pamoja, twende kwa pamoja, ni rahisi tutafika. Kwa hiyo nikutoe tu shaka, hayo maneno yasikukatishe tamaa, kwa sababu tunachoenda kukianzisha leo ni kikubwa zaidi ya hicho ambacho ulikuwa umefikiria. Tutajenga nguvu ya pamoja, haijalishi uko Kigoma, uko Mtwara, uko wapi. Kama tunajenga nguvu ya pamoja, tunahakikisha wote kwa pamoja tunasonga mbele. Kwa sababu tunaamini kila sehemu kuna changamoto. Unajua wanawake wana nguvu kama ambavyo mlikuwa mmesikia hapa. Kwa hiyo unavyoonyesha ule uwezo wako, lazima utakutana na vikwazo ili uache urudi nyuma, tuendelee kukandamizwa, na ni kitu ambacho hatuwezi kukikubali. Ndio maana tukaona twende kwa pamoja ili hivi vitu ambavyo vinatokea na kuwarudisha watu nyuma visiendelee kufanyaje kuturudisha nyuma. Kwa hiyo tutakapotoka hapa tutatoka na mpango kazi wa pamoja. Tunafanya nini ili kuhakikisha tunaweza kuvivunja hivyo vikwazo ili tuweze kushirikishwa, kwa sababu ile ni haki yako ya kimsingi kabisa kushirikishwa.